Katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika tarehe 27 ya mwezi wa 11 2024, viongozi wa vyama vya siasa mkoa na wilaya ya Tanga wamefanya mkutano na waandishi wa habari, lengo ikiwa ni kujadili suala la uteuzi wa wagombea na ushirikishwaji wa vyama hivyo. Wakizungumza wakati wa mkutano huo, viongozi hao wameweza kubainisha namna hali ilivyo katika maeneo yao, ikiwa ni pamoja na kutatua changamoto zilizopo, kuweza kufikia lengo walilojiwekea katika kutekeleza zoezi la uchaguzi huo.
Katika zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, kwa upande wetu kama chama cha NCCR Mageuzi, kwa maeneo ya jimbo la hili la Tanga hatukupata pingamizi na wagombea wetu wote wameteuliwa kugombea nafasi ya wenyekiti wa mtaa na ujumbe. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatuna mapingamizi na wala hatuna wagombea ambao hawajateuliwa.
Chama cha Mapinduzi tumeweka wagombea kwenye nafasi zote, mitaa yote 181 na wajumbe wake, na wajumbe wetu tunashukuru wote wamerudishwa na wanaendelea na harakati za kujiandaa na taratibu zingine. Kwa hiyo sisi tunakupongeza sana serikali yetu ya wilaya lakini na ya mkoa, lakini tunaendelea kuwapa hima au shime. Tuendelee kudumisha amani vyama vya siasa, tuendelee kuambia wafuasi wetu tuwe watulivu, lakini tuambie na viongozi wetu wanaohusika na chaguzi, afisa uchaguzi, tuendelee kuyafuatilia na kuyasimamia mapingamizi yaliyotolewa na vyama vya siasa. Kama yapo makosa madogo madogo, basi kwa busara ambazo viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa wamezungumza jana, basi tuendelee kutimiza maelekezo yale.
Aidha, wameeleza hali ilivyo kwa upande wa waliokata rufaa na kuwasihi wasimamizi wa uchaguzi katika ngazi zote kuwa na ushirikiano katika kukamilisha suala hilo la uchaguzi.
Tumekata rufaa, tumepeleka kamati ya rufaa malalamiko yetu. Sasa lakini bado mimi nasema watendaji wameweka haya mapingamizi sio kwa mujibu wa kanuni, wameweka kwa mujibu wa utashi wao wanavyotaka wao. Kwa sababu kanuni kwa mfano ukurasa wa 8 imeeleza pale sifa za msingi za mgombea, anatakiwa awe na sifa 1 2 3 A B C D. Kanuni ibara ya 16 kipengele cha kwanza A mpaka C ikaongeza kipengele cha pili A B vimeeleza mtu kukosa sifa za kuwa mgombea. Kamati ya rufaa inaanza kufanya kazi na nimepata faraja kwa sababu mgombea wangu wa Marungu huyu niliyomtaja Mzee Masanja tayari amepigiwa simu na kamati ya rufaa, ameambiwa kesho aje na fomu yake ili kamati ijiridhishe ni kweli ni miongoni mwa zile fomu tatu ambazo amekabidhiwa baada ya kurudisha fomu. Hiyo itakuwa imesaidia. Mimi nitoe wito tu kwamba wasimamizi ngazi ya kata wale nao pia wanashirikiana na wasimamizi ngazi ya msimamizi msaidizi Bwana Ismail ngazi ya wilaya na pamoja na mkurugenzi ambaye ndio msimamizi mwenyewe, ili kuondoa hizi sintofahamu ndogo ndogo.
Hata hivyo, viongozi hao wamempongeza Mkuu wa Mkoa wa Tanga, Mkuu wa Wilaya ya Tanga na wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya wilaya kwa ushirikiano waliotoa katika kufanikisha zoezi la uchaguzi na kuwaomba waendelee kutoa ushirikiano huo ili kuweza kufanyika uchaguzi wa uhuru na haki.
Awali ya yote sina budi kuwapongeza viongozi wetu wakuu, nikianzia na mkuu wa mkoa wa Tanga kwa jinsi ambavyo anavyoendesha shughuli zote za uchaguzi na jinsi ambavyo anatuthamini sisi viongozi wa vyama. Lazima tuseme ukweli, mkuu wa mkoa tunampa kongole yake. Yuko karibu na sisi na anatupigia simu hata usiku kutaka kujua tunaendelea vipi na zoezi zima la uchaguzi.
Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru mkuu wa mkoa kwa kuendelea kushirikiana vizuri na vyama vya siasa kwenye mkoa wetu. Ndicho kinachofanya vyama vya siasa na mkoa wetu kuendelea kuwa mtulivu kwenye harakati za uchaguzi. Lakini pia nimshukuru mkuu wetu wa wilaya kwa kuendelea kutuita mara kwa mara, kutuweka pamoja na kuendelea kudumisha amani katika wilaya yetu na mkoa wetu. Lakini mkurugenzi pamoja na wakuu wa idara wote kwenye masuala ya uchaguzi.
Salma Hassan, Tanga TV Online.